Habari ndugu zangu, ninatumaini kwamba mnaendelea vizuri na Mungu amewalinda popote pale ulipo. Ninashukuru pia mimi niko salama kabisa na Mungu ameendelea kuwa mwema katika maisha yetu. Ni macho tu kidogo ndio yanasumbua kwa sababu ya hali ya hewa ya Dar es Salaam sasa hivi kuna hiyo hali ya macho, watu kusumbuliwa na macho. So imetupokea juu juu na sio issue kubwa sana, lakini tunashukuru Mungu tuko salama. Na nilikuwa nataka niseme kwamba mimi nilihusika pakubwa sana katika kuact pale kwa Jay, lakini familia yangu pia ilihusika katika nafasi kubwa, watoto wangu. Na ninapokuja kuelezea swala nililolifanya ama nililohusika kulitolea ufafanuzi, sioni kama kuna jambo gumu hapo. Ukumbuke kila ninapoongea ninajibu maswali ya watu. Kuna watu mpaka sasa hivi hawajawahi kuona clip zote ambazo tuliomba msamaha, tuliwaeleza watu kwamba tulikuwa tuna act, hawajawahi kuona. So tunapoulizwa na watu tunatakiwa kutolea ufafanuzi. Kwa hiyo tunapokuja kuelezea yale ambayo tulikuwa tunayafanya tukiact, ninashangaa watu wengine wanajaribu ku criticize, wanaona ni kama vile tuna wivu, wanaona ni kama vile ni wasaliti, wanaona ni kama vile tuna roho mbaya, tunataka kubomolea mtu maisha. Lengo sio kubomolea mtu maisha, ni kujielezea sisi. Watu wanapokuwa wanatuuliza maswali tunajielezea. Ehe. Kwa hiyo Ruth ni mke wako, lazima nitoke niwaambie kwamba ni mke wangu. Pale tuliakti vibaya kwamba amefanya hivi na vile, but kiuhalisia ni mke wangu. Zile zilikuwa ni acting. Wanapotuuliza swala la linalomhusu Director J na mambo yanayoendelea kwenye chaneli yake, lazima tuambie ukweli kwamba zile ni acting, kwa sababu pia sisi tuliact. Kwa hiyo tukielezea, msione kama vile tuna wivu, ni kuelezea kwa sababu sisi tulihusika. Na kama muhusika amekataa kuongea ukweli, unafikiria watu watamuuliza nani? Watauliza sisi ambao tulikuwa tuna act pale. Ayubu, mimi napokea simu za watu wengi wakiniuliza, hayo mambo ambayo unayaongea ni ya ukweli? Haya, tupe ushahidi wa hiki na hiki ulichokizungumza. Nikiwaeleza wanaridhika, wanasema ah, kumbe tulikuwa tunachukulia kama serious, kumbe ni acting, kumbe Mama Jarini, kumbe watoto wako na hivi na vile. So ni njia mojawapo ya kuwaelimisha watu na kuwaelekeza watu kulingana na maswali ambayo wanakuwa wanatuuliza. So mi sina shida na sina shida na kitu chochote wala sina shida na mtu yoyote. Mimi ni kujielezea, lazima nijielezee. Lakini swala kuitwa msaliti, mimi sijamsaliti mtu. Mimi nilitoka, na kama ingekuwa ni mpango wa kutoka wote ambao tulikuwa tuna act pale, tutoke wote tuseme kwamba tulikuwa tuna act, jamani mtusamee, nafikiri ungekuwa mpango mzuri. Lakini kwa sababu wengine walikuwa wanakataa kutoka, muhusika mkuu mwenyewe anakataa kutoka, anataka tuendelee kukumbatia uongo, na sisi hatuko na haja ya kukumbatia uongo. Ndio pale ambapo tunaonekana kwamba ni wasaliti. So mi niseme kwamba mi sina ubaya na mtu. Ninapohitajika kuongea kuhusiana na kile ambacho nilikifanya, nitaongea kwa sababu nilihusika. Ninapotakiwa kutoa ushahidi, kuna watu wamekuwa wakiniambia, he, Ayubu, ingia live tuonyeshe mahali ulidungwa na kisu kama kweli unaongea ukweli. Yote hayo yanakuja. Kama mnataka niwaonyeshe sijui wapi nilidungwa na kisu, sijui ushahidi. Haya, unafikiria ni nani atatolea ushahidi wa kudungwa kisu mimi kama sio mimi ambaye nili act hapo? So tukielezea watu Wewe ambaye umeelewa unaweza endelea pia kutusikiliza na kuwaelimisha watu wengine. Na kuna wengine kabisa hawajajua kabisa kama Ayubu ameongea, kwa sababu tuliwochiwa na watu wengi sana duniani na watu wanatakiwa kuambiwa ukweli. Sasa tunapoongea ukweli watu wengine wanakasirika, si vizuri. Ni vizuri kama tumeamua kutubu, ni vizuri pia tuwaelimishe watu kwamba haya mambo yalikuwa hivi, yalikuwa hivi, yalikuwa vile. Na hakuna ubaya wowote katika kuwaelimisha watu. So Mungu awabariki ndugu zangu. Mungu awabariki. Swala la kueleza ukweli, ukweli ni mzuri. Swala la kueleza ukweli nafikiri halina tatizo. Panapohitaji kueleza ukweli, tutawaeleza watu ukweli. Haya, kama mimi ni msaliti, kumaanisha kwamba nilikuwa nahitajika kwamba niweze kunyamaza, niweze kunyamazia hayo mambo, niweze kuongea uongo, watu wakinipigia simu niwaambie kabisa kabisa nilidungwa na kisu. Sasa mimi nikajiuliza kwamba itafika time nitasimama madhabahuni, wananikaribisha watu wanasema Ayubu shuhudia jinsi ambavyo Mungu alikuponya ulipodungwa kisu. Unataka niendelee sasa kusimama na kuwaelezea watu kabisa kabisa, jamani, Mungu aliniponya na nilipona, nilidungwa na visu 6 ama 5 ama 2. Hapana. Ndio maana nikasema ni vizuri sana kuelezea ukweli, watu wajue kwamba ilikuwa ni acting. Ndio pia tusisumbuliwe ninaposimama madhabahuni, hata nikialikwa na wale watu ambao walikuwa wananiwatch wajue kabisa kwamba Ayubu alikuwa ni actor na kule alikuwa ana act. So Mungu awabariki sana. Mimi sina shida wala sina neno na kitu chochote. Ninachosimamia ni ukweli na kutoa ushahidi wa kile kitu nilichokifanya. Yoyote atakayeniuliza maswali nitamwambia kama vile nilivyowaambia. So Mungu awabariki sana. Wale ambao mnatukana hapo ni kumaanisha kwamba hampendi watu waongee ukweli. Mnapenda watu waendelee kuwa wanakumbatia uongo. Basi ni sawa, bati sisi hatuko hapo. Tutaeleza ukweli na watu wajue ukweli. Tukishamalizana na ukweli hatutawahi ongelea masuala kama hayo tena. So Mungu awabariki sana, ninawapenda. Mungu awabariki kwa support yenu. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.